Hivi unajua kwamba mkaa pamoja na jivu ni sehemu ya tiba ama ni sehemu ya kuharibu ubaya? Kuna njia ziko nyingi za kuweza kuneutralize ubaya. Maana yake nini? Kwamba tumeweza kushuhudia either iwe mjini hapa ama nje ya mji, tunazungumzia vijijini. Ukipita kwenye haya manjia tunayopita pita au haswa kwenye njia panda, utaona kuna nazi zimevunjwa. Muda mwingine utaona kwamba kuna vyungu vimevunjwa, ama kuna muda mwingine utaona kuna matakataka tu yamevunjwa, yametupwa kwenye njia panda. Alafu sisi tunapita na tukishapita huwa tunaona kwamba mia yanihusu haya. Alafu unazungumzia wale waliokuja kutupa ni watu ambao wameishiwa, hawana mipango. Haujajua bado. Kwa nini? Kwa nini waje kutupa njia panda? Kwa nini wafikirie kuja kutupa njia panda? Maana yake ni hapa, sikiliza nikueleze kwamba watu wanapokuja kuoga njia panda ama kutupa takataka zao kwenye njia panda na wewe unapita, hilo ndio lengo lao. Lengo lao kwamba huyo mtu aliyekuja kuweka, maana yake ana mifungo, ana matatizo, ana maradhi, ana maana yake ana magonjwa. Sasa kuyaondoa hayo magonjwa, anakwenda njia panda, na anazungumzia kwamba hii njia panda, njia iliyoungana, nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kutupa ama kuja kushusha ama kuja kutua mzigo unanisumbua, kama ni magonjwa, nuksi, balaa ama vifungo. Njia panda ni njia ambayo inakutana, kila mmoja anakuja anapita kwenye hii njia. Kwa hiyo yoyote atakayepita eneo hili, basi mimi ndio kifunguo changu, yaani yeye ndio anafunguliwa. Kwa hiyo wewe ukipita, maana yake dhamira yake kwamba yoyote atakayepita, basi hayo mabalaa yampate huyu atakayepita. Kwa hiyo wewe unapita alafu unadharau, kumbe kila siku unakutana na hizo changamoto ama unakutana na hivyo vitu alafu unavidharau, kumbe ndiyo sababu ya kukubebeshea hayo matatizo. Kwa hiyo kadri siku unavyozidi kwenda, mipango yako inaharibika bila mwenye kujua. Kadri inavyozidi kwenda, mambo yako yanakwenda hovyo hovyo, kwa sababu watu walishafanya hayo mambo yao. Kwa hiyo nini nataka nikueleze kwamba hebu chukua mkaa, kwa sababu ukishaingiliwa kwenye hayo matatizo, mipango itaharibika, kazi zako haitaenda vizuri, utafukuzwa kazi na hautaujalia, na ukiongea hakuna atakaye kusikiliza. Kama ni kiongozi hakuna atakaye muongoza, kama unafanya biashara hakuna atakaye kusikiliza, kama unafanya biashara, biashara yako itafilisika, kama unaumwa magonjwa yako yatakuwa ni zaidi, utahangaika kwenye mahospitali yote, hakuna ugonjwa utakaoonekana, lakini wewe unaumwa kila siku. Kumbe kuna sehemu uliingia na watu walishatia nia, yoyote atakayepita haya magonjwa maradhi yampate yeye, na bahati mbaya yamekupata wewe. Sasa kwa sababu unateseka na unahangaika, haupati suluhisho, hebu chukua mkaa pamoja na jivu, ule mkaa ambao umeutengeneza wewe. Maana yake nini? Kwamba umeweka kuni na ukapika, alafu ukawa umetoka mkaa pamoja na jivu. Chukua hilo jivu pamoja na mkaa wake, changanya, weka kwenye ndoo pamoja na maji, nenda kachukue muingajini pamoja na kavumbasi, changanya pamoja, fikisha fikisha, weka kwenye hiyo ndoo, jaza maji, koga hayo maji usiku kuanzia saa 9 mpaka saa 10. Zoezi hili dumu nalo kuoga kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7. Hii itakusaidia sana kuweza kufungua hivyo vifungo, lakini pia kuondokana na changamoto mbalimbali. Hii ni tiba ambayo ni mahususi, ni mzuri mno kwa watu ambao wamenasabiwa na ubaya. Sasa wewe ambaye inawezekana huna haya ambayo tumeyaongea, hebu nipigie. Inawezekana unatafuta suluhisho, nipigie. Namba yangu naanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakia siku njema. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai.